Kuna siku niliwaambia Bravoo, for now anaitwa Paul. Yale yote aliyafanya lazima atayalipia, atayalipia. Hawezi hepa hiyo mtego, atayalipia, lazima ayalipie. Na nikawaambia yeye mwenyewe mnaweza kosa kuona akiyalipia, labda hata anayalipia kwa, anaweza yalipia kwa kifungo, lakini still his family wako pale bado. Huku nje kuna mioyo bado zinalia, kuna mioyo bado zinalia. Na ikiwa yeye atakuwa pale kwa kifungo, then inafika mahali familia yake inaanza kuwa na mashida. Mashida zote zinaanza kuishia kwa familia yake. Familia yake inaanza kupitia mateso. So unakaa chini unasema, mbona wazazi wa huyu mtu wanahangaika? Mbona watoto wa huyu mtu wanahangaika? Then utasikia mtu anakuambia, wanahangaika kwa sababu kwani haukusikia yenye babake alifanyanga? That's why wanahangaika. I don't know if you have ever had something like that. I don't know. Ama usikie na mtoto wa huyu mtu naye anakuwa mwendo wazimu nini? Yaani akili imechanganyikiwa tu. And then utasikia mtu akikujibu mahali, mamaka alikuwanga mchawi, alikuwa anaroga watu. Sasa mashida zimeingia kwa familia. So ya yote Paul alikuwa anafanya inaweza ingia kwa familia. Inaweza kosa kuingia kwa yeye. Yeye anaweza kupitia kifungo, but hizi mashida zote, hizi maovu yote yenye alikuwa anafanya, familia sasa ndio itaanza kulipia. Why am I saying this? As we speak now, Wambui amekuwa na mama Bravoo or Paul. Amekuwa naye akimsaidia. Kidogo kidogo mtoto amepotea for 2 days. Mtoto, brother to Bravoo. 5 years to his, 5, 4 years pale amepotea. Na alipoteaje? Baba Bravoo alihonga ama alimpa landlady, not landlady, alimpa caretaker kwa ile plot yenye mama Paul anaishi. Huyu baba Paul alimpa caretaker 2000 shillings na akampea mtoto. And then Wambui amechukua officer Jared, wanafuatilia hiyo kesi. Baba Bravoo amesema alipeleka mtoto kwa anti yake. Na kufikia kwa anti yake, Baba Bravoo amewazungusha. Amewazungusha. And then kufika kule kwa dada yake, yani kwa dada ya baba ya Paul or Bravoo, anasema mtoto alikuja pale na baba Paul akakuja na mtu mama akamchukua wakaenda na yeye. And then pia anakuja kusema ati alikuja na mtoto akamfikisha kwa baba Paul. Sasa ndiye anasema alikuja na huyo mtoto akamfikisha kwa gate, akamwambia enda kwa aunti yako, na akaenda. And then pia ana huyu Wambui vile alisanitize simu ya huyu Dada yake Baba Paul inasema mtoto akuje na asikae sana. Baba Paul akasema kuna mtu tunakuja na yeye, unipe nini, amchukue huyu mtoto. So ukiangalia Baba Bravoo or Paul, the way anakula akili ya Officer Jared na Wambui, it's at high level. Yaani anawakula akili. Baba Bravoo or Baba Paul, huyu mtoto ameuza. Mtakuja kuniambia huyu mtoto ameuzwa. Juu messages zilikuwa zinasema huyu dada ya baba ya Bravoo anauliza ni wako na pesa ama ni mkopo, wako na pesa ama ni mkopo. Meaning huyu mtoto ni kuuzwa, ameuzwa. Baba Bravoo kidnapped his own son na amempeana, kama ni kuuzwa ameshauzwa. Huyo mama mwenye walienda naye wakachukua mtoto, labda ameuzia huyo mama. So Wambui, unajua uko na kazi yako na pia Officer Jared ako na kazi yake. Officer Jared hawezi ingilia kazi yako, wewe huwezi ingilia kazi officer. You are giving Officer Jared hard time. Wambui. Baba Bravoo amewazungusha the whole day until in evening. Anataka kumfinya aonge ukweli, wewe unazuia Baba Bravoo. Eh? Ofisa amezunguka, amepoteza muda wake, amefika mahali pa kufinya Baba Bravoo ama Baba Paul aongee aseme ukweli, wewe unazuia kabisa asifinywe. Na sasa utajuaje ukweli? Ataongeaje kama mnabembeleza? How will he talk? How will he talk? Mahali penye mmefikia iweze haifai mbembelezani na Baba Bravoo. Finya yeye kidogo, mtoto apatikane. Mnapoteza muda, mtoto mtasikia oh, ako Mombasa, oh, ako kwa mpaka wa TZ, oh, sijui ako wa Lamu, oh. Hata labda mnazubaa hivyo na labda huyu mtoto hata ni mtu mmoja kati ya wafuasi wa Mavingumu ndio walimchukua. You never know. Mmoja kati ya wafuasi wa Mavingumu wanaweza chukua ku revenge. Kesho hii juu Wambui, do you know Mavingumu amekujua? Maombi yako ndio itakusaidia. Mavingumu mention you and Delvo. Juu nikiona Wambui, hakuna Wambui mwingine mwenye, hakuna Wambui mwingine kama si wewe. Na wewe ndio umekuja kusaidia baba, umekuja kusaidia mama Paul on camera. Na maspai ni wengi, but your prayer will rescue. Your prayer. So usilegeze Baba Bravoo, usimlegeze. Wacha ofisa afanye kazi yake, usiingilie kazi ofisa, utaleta wakati ama utafanya hii mission ikuwe ngumu. Wacha ofisa afanye kazi yake. Juu hata pia Jared naye amembembeleza zaidi, amembembeleza, si eti hajambembeleza.
Si ati hajambembeleza, ni kwa vile tu anamheshimu. Heshima tu. But amefika mahali anataka kumfinya aongee, umekataza. Sasa mission itaendaje? Juu mimi vile Baba Bravo anakaa, anawachezea sana. Yaani anapima akili zenu. Na anazipima na amewapata. Na asipofinywa hakuna vile mtapata mtoto kirahisi. Lazima mkae ngumu. Kaeni ngumu, mtoe macho. Lakini ati oh, wacha ajieleze Wamboi. Tasikia oh, mtoto alitolewa sacrifice. Mavingumu wants revenge, oh. Mavingumu wants revenge. Maana Bravo ametoka kikosi yao na wanamtafuta wampati. So anaweza fanya juu chini, ukute kesho yake anatumia Senior Dev video, aanze kusema Bravo alijifanya mjanja. I have Bravo's brother here. Utadu. Hamutaenda tena huko kwa Mavingumu na mnaona vita zimekuwa ngumu kule. So wacha Officer Jared afanye kazi yake. Wewe fanya kazi yako. Ukifika mahali pa kusanitize, kucheck numbers, you check. Hii mahali pa kufanya mtu aongee. Juu akienda kule seli, hutaenda kule seli kuambia maaskari, wachaneni na yaongee, atafinywa. Kwanza kule nasikiaga wanakuanga na mashini ingine. Unawekwa unafinywa, unalia ukiongea. Hautakuwa huko. Hautakuwa huko, watakuwa huko na Gerald. So please Wambo, stay on your lane. Stay on your lane. Officer Jared, stay on your lane. Mtu akitoka kwa lane yako aingie kwa lane yake aingie kwa ya mwingine, hii mission hamtamaliza haraka. Na tena hii mission itachukua muda mrefu. Mtaanza kukawia kwa hii mission. Senior Dev akuja amalize hii mission yake, nyinyi bado mnatafuta. So Wamboi, give Officer Jared time. Let him do what he's supposed to do. He knows his job very well. He knows his job. Usipomsikiza hii mission itakuwa hard. Mimi nimesema tu. Mama Bravo anahangaika sahi. Mtoto ako kidnapped. Remember also Bravo was kidnapping. Bravo was killing. Eh? Bravo was snatching people's properties. So familia inaanza kulipia, hata kama hutalipia, mizigo zingine familia ndio inazibebanga, inaanza kulipia. Anyway guys, bye bye. Thank you for watching. Stay tuned all the time, every day, na utabarikiwa sana sana sana. Good night.